Hiyo roho inafanya kazi ndani yako.
Amen.
Ndio sababu ulienda Yala na mke wako tu wawili, na leo hii, leo hii hata ile jengo ya mabati umepanua kwa sababu watu wameongezeka.
Yes. Amen. Leo hii tumepanua, hata maji yenye ilikuwa inasumbua tumetoa.
Basi kwa sababu gani?
Amen. Kwa sababu ya Roho.
Ile roho ilimfufua Yesu Kristo wafuni inafanya kazi ndani yako.
Amen.
Hiyo roho ifanye kazi hapa.
Amen.
Hiyo roho ifanye kazi kwa mchungaji.
Amen.
Hiyo roho ifanye kazi kwa hii kanisa, kwa maisha ya vijana, ya wanaume, warembo wote.
Amen. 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 Wow.
Hiyo power ifanye kazi ndani yako.
Hallelujah. Amen.
Hebu simama ukashukuru.
Glory to Jesus.
Hebu simama ukashukuru Mungu kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Hallelujah. Just stand and give thanks to God.
Inuka tu kampe Mungu utukufu.
And give thanks to God for the Holy Spirit.
Patie Mungu utukufu kwa ajili ya Roho wake.
Somebody just tell God thank you.
Hebu mtu mwambie Mungu asante.
Tell God thank you for the Holy Spirit.
Ambie Mungu asante Roho kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Those who can worship in tongues, go ahead.
Oh, matalabo satakato rababosaya landabo satamayadagarosa likatamazandelelebosaya riko satababo sandababo sayandalabo riterebo santaya masandalabaganda leterebo sikayanda babosaya riteterebo shatamagada babosa ridelelelebo sandababo sandalabo ridetegede babo sandababo riyantamasaya likabo sheterere riyada baba baba santala masaya.
Go ahead in tongues. Go ahead. Thank God.
Lord, we thank you. Lord, we bless you. We thank you for the Holy Spirit, the Holy Spirit, the Spirit that raised Jesus from the dead, and the same Spirit is at work in my life. Oh, I give you glory, I give you praise, I give you honor, I give you all adoration. I magnify your name, Lord. Oh, my Father and my God, there is none like you. Rishekerebo Santala Rimanderebo Sakatayaba Ridalo Soko Prahadigere Handelelebo Siata Masaya Utalamasikata Ribabosikatalamas Rila
Jesus be exalted.
Lagarumas.
Jesus, we exalt you.
Bwana utukuzwe.
We exalt you.
Tunalitukuza.
Jesus, we exalt you.
Oh, tunakutukuza.
Holy Spirit, we welcome you.
Roho Mtakatifu tunakualika.
May you glorify the Father in the life of men and women in this house.
Oh, kajitukuze katika maisha ya wanawake na wanaume walio nyumba hii.
Holy Spirit of God, glorify the Father in this church this afternoon.
Roho Mtakatifu, oh, tukuza Bwana. Oh, kajitukuze mahali hapa Mungu.
We honor you. We honor you.
Tunakuheshimu, tunakuheshimu, tunakushukuru kwa ajili ya nguvu ndani ya damu ya Yesu.
We thank you for the blood. Thank you for the power in the blood of Jesus. We thank you for the working of the Holy Spirit.
Tunashukuru kwa ajili ya nguvu ya Roho Mtakatifu.
Jesus, Son of the living God, we call on you.
Oh Yesu Bwana Mungu aishiye milele, tunakupa sifa, tunakutukuza.
We call on you, Jesus. Glorify yourself. Be exalted. Be magnified.
Jitukuze, jitukuze.
We thank you for the power in the blood of Jesus.
Tunakushukuru kwa ajili ya nguvu, kwa ajili ya damu ya Yesu.
We thank you for the power that raised Jesus out of the grave.
Tunakushukuru kwa nguvu iliyomfufua Yesu kutoka kwa kaburi.
We thank you for the Holy Spirit power.
Tunakushukuru kwa ajili ya nguvu.
Lord, we thank you that that power is at work in us.
Bwana, tunakushukuru na hiyo nguvu inafanya kazi ndani mwetu.
You are here, and there is some condition
Uko hapa na kuna sharti
that looks like they're defeating you.
ambalo ni kana kwamba linakushinda uwezo.
There's some story around you that looks like a dead condition.
Kuna hadithi ambayo imekuzunguka ambayo inakaa ni kama hali iliyokufa,
But by the power of the resurrection, we want to speak life to that dead condition.
na kwa nguvu za ufufuo tunataka kunenea uhai kwa hali hiyo.
We want to speak life to that difficult condition.
Tunataka kunenea uhai kwa hiyo hali, manake Biblia inatuambia kwamba hiyo nguvu iliyomfufua Yesu Kristo toka kwa kaburi inafanya kazi ndani mwetu.
Bible tells us that the same power that raised Jesus out of the grave is at work in us. So if you are there, carry up your hand.
Kwa hivyo ukiwa pale,
We We'll pray with you.
Inua mkono wako, tutaomba pamoja.
You have a difficult condition.
Uko na hali ambayo ni ngumu,
You have a condition you are almost looking at like a dead condition.
hali yako inakaa ni kama hali iliyokufa.
We want to speak life into that condition.
Tunataka kunenea uhai kwa hiyo hali.
If you're there, carry up your hand.
Kama uko pale, inua mkono wako.
Because of time, I'll not call you in front.
Kwa sababu ya muda hautakuja hapa mbele.
Anybody else? You are?
Mtu mwingine, tuombe.
Let's pray. I will ask the pastor to pray. You can pray in Kiswahili.
Yes.
Go ahead. Speak life.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya kila mkono ulioinuliwa. Hawa ni wapendwa ambao wamekubali ya kwamba kuna hali ndani ya maisha yao ambayo inafananishwa na hali iliyokufa, na kwa sababu ya ufufuo wa Yesu Kristo, neno lako limesema ya kwamba yule Roho aliyemfufua Yesu Kristo kutoka kaburini yuko ndani mwetu na anafanya kazi. Na katika jina la Yesu, kupitia Roho Mtakatifu, tunanena uhai kwa kila hali ambayo imekufa ndani ya maisha ya hawa wapendwa, in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu tunanena uhai, tunanena uhai. Kunakuwa na hali ya ufufuo kwa hali zozote ambazo zinakaa kama mauti.
Yes. In the name of Jesus.
Tunanena uhai, tunanena uhai.
In the
Bwana, rejesha uhai kwa hiyo ndoa, rejesha uhai kwa hiyo biashara, rejesha uhai kwa hiyo jamii, rejesha uhai kwa huo mwili ambao umebeba magonjwa, rejesha uhai.
name of Jesus. Yes. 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 Yeah.
Maana Bwana, wewe umeshinda, ulishinda, uliingia kaburini ukachukua fungu zile kutoka kwa shetani, na umetupa nguvu na uwezo na mamlaka. Tunanena uhai, tunanena uhai, tunanena uhai.
Yes. Yes.
Pokea uhai katika jina la Yesu.
Yes.
Pokea uzima, pokea uzima, ukaishi tena, ukashinde tena, ukashuhudie.
Yes. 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 Yes.
Maana neno lako Bwana linasema, sitakufa bali nitaishi kushuhudia matendo yako makuu.
Yes. Yes, Lord.
Maana na ikatendeke kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen. And so shall it be to the glory of God. Let's celebrate, celebrate the victory.
Amen.
Celebrate life.
Amen.
Celebrate resurrection power.
Amen. Amen. Amen.
Celebrate Jesus.
Amen. Glory to Jesus. Amen.
And may it be done to you according to your faith.
Na ikafanyike kwako kulingana na imani yako,
And may you come back with a testimony.
na ukarudi kwa kushuhudia.
You are coming back with a testimony.
Unarudi na ushuhuda.
I say you are coming back with a testimony.
Ninasema utarudi na ushuhuda, na itakuwa hivyo kwa utukufu wa Bwana.
And so shall it be unto the glory of God. Amen.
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 Lord, I pray you bless these men and women,
Baba, ninaomba ukabariki hawa wanaume kwa wanawake,
girls and boys.
vijana wavulana kwa wasichana,
And may the Holy Spirit cultivate this word
kwa Roho Mtakatifu wako ukaweze kufanyisha neno hili kazi ndani ya maisha yao,
in their lives, that they will see the resurrection power at work in their lives to the glory and honor of your name.
ili wakaone nguvu za ufufuo zikifanya kazi ndani ya maisha yao kwa utukufu wa jina lako.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.
Amen and amen.
Amen.
Maybe you came here and you're not born again.
Pengine ulikuja hapa na haujaokoka,
And this story we are sharing, you are admiring it.
na pengine habari hii ambayo tunashiriki unaitamani tu, inaweza fanya kazi pia kwako.
It can also work in you. Or you are a backslider.
Pengine ulirudi nyuma,
But you heard there was a celebration here.
lakini umekuwa kwa sherehe hii, au ulisikia sherehe iko na ukaamua kukuja.
And you decided to come. I want you to know, it is dangerous to live as a backslider.
Nataka ujue ni hatari kuishi kama mtu ambaye umerudi nyuma.
You are going to die and perish.
Utakufa na upotee.
I want you to know, if you are not born again, number one, you are lost.
Nataka ujue kama haujaokoka, jambo la kwanza umepotea.
Number two, you are separated from God.
La pili, umejitenga na Mungu.
Number three, you have a name that you are alive, but you are dead.
La tatu,
You have a name that you are alive, but you are dead.
uko na jina ambalo nasema uko hai lakini wewe umekufa.
Number four, you'll spend eternity in hell.
La nne, utaishi umilele wako motoni.
So what are you waiting for?
Kwa hivyo unangoja nini?
Jesus loves you and he died for you.
Yesu anakupenda na alikufa kwa ajili yako.
He resurrected because he loves you.
Alifufuka kwa sababu anakupenda.
So if you are here, you are a backslider or you are not born again, you could give your life to Christ now, and we are ready to pray with you.
Kama uko hapa na wewe umerudi nyuma ama haujaokoka, utapeana maisha yako kwa Kristo sasa, na tuko tayari kukuombea.
Anybody?
Yeyote,
Check your neighbor. If you think they are not born again, tell them.
hebu chunguza, angalia jirani,
The preacher is calling you. Tell them you are the one he's talking about. Check your neighbor.
ama hebu mwambie wewe ni wewe wanasema.
Check your neighbor. Jamani, check your neighbor.
Hebu angalia jirani, kama ni yeye umwambie ni wewe.
And tell the neighbor, are you born again?
Uliza jirani, umeokoka jirani?
Are you born again?
Je, umeokoka?
I know you're a backslider. Go to be prayed for.
Kama wewe umerudi nyuma unafaa kwenda kuombewa.
Anybody in the house?
Je, kuna
Anybody? Carry up your hand. Thank you for that hand.
Oh, asante kwa ajili ya huo mkono.
Anybody else? Come, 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 come.
Njoo, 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 njoo.
Anybody else?
Mwingine
You are there, you won't give your life to Jesus.
uko pale unataka kumpa Yesu maisha.
Thank you. Come, come, come.
Njoo, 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 njoo.
Anybody else?
Mwingine, mwingine.
You won't give your life to Jesus. Thank you, thank you.
Nataka kupeana maisha yako kwa Kristo.
Thank you.
Asante.
Come, come, come. We pray for you.
Asante, asante,